Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, mambo vipi? Mimi naitwa Jackie Charles na hii ni Rick Media. Tucheke kupitia Instagram, Facebook na Twitter ni Rick Media TZ, na usiache kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ambayo ni Rick Media ili wa kwanza kupata kila update ambayo tutakuwa tunakuwekea. Na hii ni E-Trending, story zote ambazo zinakuwa zina trend kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia blogs tofauti tofauti na kwa tunakuletea hapa kupitia E-Trending. Story ambayo ipo ni kuhusiana na RAYVANNY pamoja na Elizabeth Michael ama wengi wanamfahamu kama Lulu. RAYVANNY sasa hivi anatamba na ngoma yake ambayo ameweza kushirikishwa Pepeta, lakini pia vile vile anafanya poa sana kwenye kazi zake zingine za kimuziki. Kuna story ambazo zinakuwa zinaendelea kwamba RAYVANNY anatoka kimahusiano ama yuko kwenye mahusiano na Elizabeth Michael ama Lulu, lakini yeye RAYVANNY kupitia Refresh ya Wasafi TV aliweza kukana na kusema kwamba hawako kwenye mahusiano yoyote na watu wasifikirie kwamba wanaweza kuwa kwenye mahusiano kwa sababu kila mtu yuko na familia yake. As we know kwamba RAYVANNY yuko kwenye mahusiano na Faima na wana mtoto mmoja, lakini pia vile vile Lulu yuko na Majizo. Lakini kwa upande wa Lulu na Majizo kumekuwa na story pia kwamba hawako pamoja, wameachana, Majizo yuko na mtu mwingine na vitu kama hivyo, lakini hajatokea yote kuconfirm. Lakini kupitia siku ya kuzaliwa ya Majizo kwenye birthday yake walionekana wakiwa pamoja. Kwa hiyo zile story za kwamba wameachana na vitu kama hivyo zinaweza zikawa zisiwe za ukweli. So kwa upande wa RAYVANNY pamoja na Lulu, yeye amesema kwamba hawana mahusiano yoyote, lakini kuna video clip ambayo ilikuwa inaonyesha wakiwa pamoja, Lulu pamoja na RAYVANNY. Ilikuwa ni party ambapo RAYVANNY alikuwepo pale, alikuwa anaimba na vitu kama hivyo, alikuwa pamoja. So ile video ilivyosambaa, watu kuona wakasema kwamba Lulu sasa hivi yuko na RAYVANNY kwenye mahusiano. Watu wakamtafuta Faima wakaongea naye, lakini naye pia alikataa na kusema kwamba anamwamini mpenzi wake, na RAYVANNY pia naye alikataa. Lakini kwa upande wa Lulu bado haijasikika na wala hajasema chochote kuhusiana na hizo habari ambazo zinakuwa zinaendelea. So kama RAYVANNY mwenyewe ameshasema kwamba hakuna mahusiano ambayo yapo kati yake yeye na Lulu, basi tuassume hivyo kwamba hakuna chochote, japo hatujasikia upande wa pili wa Lulu yeye anasema nini. Lakini kwa upande wake RAYVANNY ameweza kujisafisha na kusema kwamba yeye yuko na familia yake na anaamini kwamba Lulu pia yuko busy na familia yake. Bado haijajulikana ile video ambayo ilisambaa sana ikimuonyesha Lulu na RAYVANNY wakati RAYVANNY anaimba na vitu kama hivyo, haijajulikana bado ni kitu gani ambacho Lulu anakuja nacho, labda haijajulikana kwamba ilikuwa ni sherehe, kwa sababu hakuna video zozote zingine ambazo ziliweza kupublishiwa watu waweze kuona, lakini haijajulikana kama ni movie ama ni kitu gani. So bado Lulu hajasema chochote kuhusiana na kile ambacho amekuwa akikifanya, na endapo atasema basi huenda akazungumzia pia na swala la yeye kusemekana kutoka kimahusiano na RAYVANNY. Endelea kutucheck kupitia Instagram, Facebook na Twitter ni Rick Media TZ, lakini pia YouTube ni Rick Media kwa ajili ya updates zote ambazo zinakuwa zinaendelea. Hii ni E-Trending, mimi naitwa Jackie Charles.